Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, bila shaka bukheri wa afya, japokuwa wapo wenye maradhi, basi Mwenyezi Mungu awaepushie maradhi, awape afya zilizokuwa njema. Mimi nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia na kupata faida za aina mbalimbali ambazo zinatoka katika chaneli ya Sultan Online TV. Leo naomba ukae na klipu hii, kaa nayo klipu yako uisikilize vizuri kwa ajili ya kuweza kupindua shari za watu wabaya, misukosuko ya hapa na pale ambayo inakuelemea katika maisha yako. Kutokana, unaweza ukawa unapata matatizo ya mara kwa mara, mara umeumia, mara mtoto wako anaumwa katika nyumba hiyo, mara kazini hakueleweki, kila kitu unatupiwa wewe, misukosuko inakuandama. Kaumwa mtoto huyu, katoka kaumwa mtoto huyu, katoka kaumwa mkeo, katoka kaumwa mumeo, katoka mara wewe kazini hakueleweki, mara biashara haiendi, mara hivi, misukosuko imekutawala. Sasa ndugu yangu, wewe umekuwa kama shimo la taka au dustbin, kila taka yatupiwa hapo. Misukosuko mingi, wewe ndio unasukumiwa. Inafika mahala wanakupa pressure za ajabu ajabu, wanakuondoshea amani, wanakuondoshea furaha, muda wote huna furaha. Sasa ndugu yangu, fanya haya tutakaoelekezana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuepukana na majanga, kuepukana na shari za watu wabaya. Leo ndio tunapindua shari za watu wabaya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua ni kula shay'in. Dua hii kila jambo ambalo linakutatiza mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fanza kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuondoshea uadui, anakuondoshea mabalaa, misukosuko inayokuzunguka inayotokana na nguvu za kishirikina, inayotokana na hasadi za watu wabaya, inayotokana na kijicho. Basi cha kufanya ni njia gani utaitumia? Twende sambamba hapa. Utatumia njia hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufanyia wepesi kwenye majambo yako. Utaanza kwa kusema ya Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 66, sita sita, mara 66. Ukimaliza kisha utasoma ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum mara 174. Baada ukishafanya mara 174, kisha utasoma ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim mara 270, mara 270. Kisha ukishamaliza utasoma aya ifuatayo: Wayansuruka Allah nasran aziza, wayansuruka Allah nasran aziza. Utasoma aya hii, inapatikana katika surati Fathi. Utasoma mara 818, mara 818. Kisha baada ya hapo ukishamaliza mara 818 aya hiyo, kisha utaistighfari, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah mara 100. Kisha baada ya hapo utafanya swalatu ala nabi, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim mara 10. Kisha baada ya hapo ukishamaliza mara 10 utasoma suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, utasoma mara 41. Kisha ukimaliza kusoma hiyo mara 41 utasoma tena suratul Lahabi, tabbat yada abi lahabi huwa tabba, utasoma surati Lahabi mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma Ikhlaswi, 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 utasoma mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma kul a'udhu birabbin nas, surati Nasi utasoma mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma suratul Falaqi, kul a'udhu birabbil falaqi mara 41. Kisha utasoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, utasoma mara 41 tena utasoma tena mara 41. Kisha utamalizia tena kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 41. Kisha baada ya hapo omba dua yako. Ukishaomba dua yako tayari utatia nia zako. Ukishatia nia zako, kisha baada ya hapo utafanya sasa dua ya mwisho kabisa, manake utamaliza, utaweka fatha na dua ya mwisho. Kisha baada ya hapo utaendelea na shughuli zako nyingine. Utafanya zoezi hili ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata majibu na Allah atakuondoshea misukosuko katika familia yako. Dumu ndani ya siku tatu mfululizo, dumu ndani ya siku tatu mfululizo kwa kufata taratibu hii niliyokuambia mimi. Mwingine anaweza akaangalia hii taratibu, mbona hii taratibu imeanza hivi alafu hapa katikati imekuja hivi? Ndio taratibu yake ya dua ilivyo. Hii watu wa elimu za aina mbalimbali, watu wa elimu ya dua wanajua ninaposema taratibu hii inafanyika hivi, wanafahamu kwa nini taratibu hii iko hivi. Kwa hiyo wewe fuata taratibu hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu si wewe wa kwanza kufanya. Wapo watu ambao wameshafanya alafu wameshayapata majawabu yake, na isitoshe.